Kwayo. Na sasa unaweza ukakaa katika uwepo wa Mungu wetu aliye hai. Niseme kidogo na wewe kwenye eneo hili kwamba sasa ili tuweze kuenea maeneo ambayo tukienea tukatanuka tutayaona matokeo makubwa ya maisha yetu ni kama maeneo yafuatayo. Na naamini Mungu atatusaidia kukaa hapa kwa siku kadhaa au kwa wiki kadhaa, maana ni maeneo ya msingi sana haya ambayo nitakuwa nikigusa hapa, na tuende pamoja, yatakusaidia na kubadilisha maisha yako. Na wale wanatufuatilia kutoka kwenye mitandao yetu YouTube pamoja na Facebook, naomba kwanza usubscribe hapo, lakini pia ukae makini kusikiliza kile ambacho Mungu anatufundisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Eneo la kwanza ambalo tunapaswa kuenea na kuongezeka ni eneo la kukua katika neno la Mungu. Kukua katika neno la Mungu. Kutanuka katika neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kuanza, naomba nisomee kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 16. Sura ya 3 na mstari wa 16, kitabu cha Wakolosai kwa sauti kama unaweza tukapata pale. Tunashukuru Mungu mitambo yetu imerejea. Nataka tusome hapo kwa sauti. Kitabu cha Wakolosai sura yake ya 3 na mstari wake wa 16. Kama unapata kwenye Biblia yako tusome wote, na kama unaona kutoka mbele tusome wote katika jina la Yesu. 1 2 3, Wakolosai 3:16. 1 2 3. Usiangalia hapo, inaona kama kilichoandikwa hapo sicho chenyewe. Wakolosai 3:16. 1 2 3. Hata kwa kichwa hilo ni andiko ambalo wanaompenda Mungu wao lazima tu likae tu kichwani, yani miaka yote. Haya, 1 2 3 kwa kichwa tu. Na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Mtume Paulo anaongea kitu hapa na Wakolosai. Anawaambia neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Moja kati ya eneo kubwa ambalo katika mwaka huu wa 2024 tunataka tujenge uwezo, tuenee ili tuweze kupokea baraka za Bwana. Tunapaswa kuongezeka na kukua na kutanuka kwenye habari ya neno la Mungu kukaa ndani ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa neno la Mungu ni nini? Leo nafundisha tu kama utangulizi hapa. Neno la Mungu ni kitu gani? Neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu, niseme kwa lugha nyepesi, ni matamshi ya Mungu mwenyewe. Ni matamshi ya Mungu mwenyewe. Ni kila ambacho Mungu amesema kwa watu wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno hili la Mungu, kuna watu wa zamani walilisikia likiwa linatamkwa na Mungu mwenyewe na manabii zake. Kwa hiyo wakaliandika, wakatutengenezea Biblia takatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa tunaposema habari ya neno la Mungu, ni matamko ya Mungu mwenyewe ambayo kwa sehemu kubwa kwa sasa yameandikwa ndani ya neno lake takatifu ambayo ni Biblia uliyoishika hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini tofauti ya kitabu hiki na vitabu vingine, ili neno, kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Timotheo wa pili, sorry, ni wa pili nadhani, nimesema wa kwanza, wa pili. Timotheo wa pili Sura ya 3 na mstari wake wa 16 na wa 17. Biblia inasema kitu fulani hapo ambacho kinatofautisha kitabu hiki na neno au na maandiko mengine. Biblia ya Kiingereza nilienjoy asubuhi wakati natumia Biblia ya Kiingereza. Haya, twende tuandike, tuangalie hapo. Biblia inasemaje? Ya Kiingereza inasema all scripture is God breathed. Tuko pamoja? Rudi kwa Kiswahili sasa, kwa sababu ibada ni ya Kiswahili hii. Rudi kwenye Kiswahili hapo. 1 2 3, some wote. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Hapa anasema lenye pumzi ya Mungu, kule anasema kila andiko lina pumzi ya Mungu. Sio, umeelewa vizuri eh? Tunaelewa vizuri eh? Maana kila andiko unaloliona humu lina pumzi ya Mungu. Na neno hili pumzi ya Mungu ndilo lililotumika wakati Mungu amemuumba mwanadamu, akampulizia ile pumzi, alafu mwanadamu akawa hai tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa neno hili tunaloliangalia hapa, tofauti na vitabu vingine, lenyewe lina pumzi ya Mungu, maana yake lina uhai wa kiungu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa maneno mengine, ukilitazama neno la Mungu huwezi kumtofautisha Mungu na neno lake. Kwa hiyo neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nataka uelewe hiyo kwamba hili neno hili sio kitabu cha kawaida. Ni neno ambalo lina nguvu na pumzi ya kimungu ndani yake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na sisi tunaamini katika misingi yetu 16 ya kanisa letu la Tanzania Assembly of God, tunaamini maandiko yaliyovuviwa, tunaamini neno la Mungu limevuviwa. Alafu kuna kitu tunakiamini pale ya kwamba ndiye muamuzi wa mwisho wa imani yetu na matendo yetu. Jina la Yesu libarikiwe. Andika sentence hiyo. Hili neno ndilo muamuzi wa mwisho wa imani yetu na matendo yetu. Ndicho kinaamua tufanye nini kwenye maisha. Ndicho kinaamua twende wapi ndani ya maisha yetu. Neno la Mungu, it is the final authority. Nimekutana na wahubiri wanasema hata kama imeandikwa nisikilize mimi. No, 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 no. Hakuna mtu aliyekuwa juu ya neno la Mungu aliye. Imani yetu, kutembea kwetu, waza kwetu, kufanya kwetu kunaongozwa na kweli iliyoko ndani ya neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ukilisoma hili neno, hii Biblia imeandikwa kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, ina vitabu 60 na ngapi? 60 na ngapi? 60 na ngapi? 60 na ngapi? 39 Agano la ngapi? La Kale, na 27 Agano Jipya. Sasa neno hili ndani yake ukilisoma utakutana na mambo yafuatayo. Hebu yaandike tu kwa haraka bila kuyaeleza. Ndani ya neno la Mungu utakutana na maneno yafuatayo au na vitu vifuatavyo. Namba 1, utakutana na maagano ya Mungu na namna ambavyo yametimia kwa watu wake. God's covenant. God's covenant. Maagano ya Mungu na namna ambavyo yametimia kwa watu wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba 2, naandika kama imla, sitaki kupoteza wakati hapa. Nataka tu uandike ya kusaidia ukienda. Namba 2, ndani ya neno hili utakutana na ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Ziko ahadi ndani ya maisha yako kwa ajili ya maisha yako. Namba 3, kama dictation tu, imla. Namba 3, neno la Mungu hili utakutana na unabii mbalimbali, prophecies, na namna zilivyotimia na zingine zinazotimia baadaye au zitakazotimia baadaye. Ziko nabii mbalimbali ambazo zitatimia, zimekwishatimia na zingine zitatimia baadaye. Ukishaandika, chapusha kabisa mkono wako.
Utakutana na nabii ambazo zilitimia na zingine zinakwenda kutimia kama kitabu cha Ufunuo wa Yohana, mambo yanayotimia baadaye, na kitabu cha Danieli. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia ndani ya neno la Mungu utakutana na kanuni na miongozo ya kiungu, guidelines and principles. Kwa sehemu kubwa maisha yetu ya wokovu yameshikwa na kanuni, yameshikwa na miongozo ya kiungu. Namba inayofuata, utakutana na amri za Mungu ambazo lazima tuzishike na kuzifanya kama lilivyo bila kunegotiate. Principles maana yake usipofanya hutapata matokeo, ukifanya utapata matokeo. Ila commandments usipofanya ni dhambi na kosa mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba inayofuata kwako, utakutana na matendo makubwa ya Mungu ya kihistoria yatakayoinua imani yako. Matendo makuu ya Mungu ya kihistoria. Alipasua bahari ya Shamu, akawapa watoto waliokosa watoto. Imani yako ikainuka juu kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Namba inayofuata, utakutana na watu walioshindwa kwenye imani hii na Mungu vile ambavyo aliitikia kushindwa kwao. Kuna wengine walishindwa wakageuka jiwe la chumvi, kuna wengine akawapiga akawaua. Wakorintho wa kwanza sura ya 10:11 anasema mambo hayo yaliwapata wao kwa ajili ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo kuna neno la Mungu tukilisoma tutakutana na watu walioshindwa na tukaona Mungu alivyoshughulika nao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia tutakutana na watu wa Mungu wenye nguvu tukajifunza kutoka kwao. We will also find the giants people, the giants ambao wamefanya mambo makubwa kama kina Joshua waliosimamisha jua na likasimama. Sio kama unanielewa vizuri. Utakuwa inspired kwao. Utakutana na kina Gideon waliotenda mambo makubwa kwenye maisha. Ni Joshua 10:12. Waliotenda mambo makubwa katika maisha. Lakini pia utakutana na ufunuo wa mpango wa Mungu juu ya maisha yako. In fact, ningekuwa nakufundisha kama darasani ningeanzia tu hapo. Revelation of God's plan in your life. Yaani ufunuo wa mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Ndio umetawala kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka kitabu cha Ufunuo sura ya 22. Unaweza kuchambua unatimiaje, ukoje, umefanyaje, umetoka wapi, umeingiaje kwenye kitabu hiki na hiki na hiki na hiki, tunaupata wapi mpaka Ufunuo. Sasa leo unisikilize tu hivyo kwamba utakutana na ufunuo wa mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Wangapi wanatamani kujua mpango wa Mungu katika maisha yao? Mpango wa kwanza wa Mungu ni wewe kuokoka, wa pili ni kuhusiana na yeye na kuyatenda mapenzi yake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini andika cha mwisho, kuna Zaburi na Methali utakutana nazo humo. Wisdom. Kuna Zaburi na Methali za hekima utakutana nazo. Sasa hebu nisikilize kidogo. Nisikilize kidogo. Nisikilize kidogo. Na mwandishi wangu kama unaweza kunisomea, uniandikie kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 5 mpaka 15, utaweka kule juu. Sikiliza nikwambie. Hiyo Luka 8:5 mpaka 15 utaiandika kule juu. Ili neno sasa ambalo ndani yake utakutana na matukio kama haya ndilo ambalo Mungu ametuletea sisi. Alimpa Joshua wakati anatembea na Joshua, kitabu cha Joshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 9, akamwambia maneno haya ya Torati yasitoke kinywani mwako, japokuwa nitakwenda na kupa hii kazi na kucommission, I'm giving you this word. Haya maneno ya Mungu kayatafakari, ndiyo yatakayokuleta ufanikiwe na uendelee vizuri katika maisha yako.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wakati wote Mungu anapolileta neno lake anasema katika kitabu cha Isaya 55 ile mstari wa 11 anasema, maana neno langu linalotoka kinywani mwangu halitanirudia bure, lakini litatimiza mapenzi yangu. Na anasema kama mvua inyweshavyo ardhi na kutoa mazao, ndivyo litakuwa na neno langu litakapotoka kwenye kinywa changu, halitanirudia bure, lakini litatimiza mambo yote niliyoyatuma. Sasa nataka unielewe vizuri kwenye hii sentence ninayokwenda kuongea nayo. Neno la Mungu lina uwezo wa kufanya mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Na linapokuja linakuja na kusudi. Na Biblia inasema kila kusudi lililoko ndani ya neno la Mungu lazima litimie. Lazima. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini nataka nikufundishe kidogo. Hata kama neno lina uwezo wa kufanya kila jambo, matokeo ya neno la Mungu yanategemea sana na mtu ambaye analipokea neno hilo katika maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Matokeo ya neno la Mungu yanategemea sana mtu yule ambaye analipokea neno ili lilete matokeo. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 na mstari wake wa 2. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 na mstari wake wa 2. Naomba tusome hapo kwa sauti kama umepata. Ila Luka yangu ibaki pale pale, ile Luka 8 mstari wa 5 mpaka wa 15, nitauparaphrase kidogo. Waebrania sura ya 4 mstari wa 2, hem soma hapo kwa nguvu. Soma Biblia yako, usiwe mvivu. Soma Biblia yako kwa nguvu. Au umepata kule? Haya. Maana ni kweli, naomba tusome wote pale. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama na hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao. Kwa nini? Kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Nisikilize. Mwandishi wa kitabu cha Ibrania anaongea vitu vikubwa hapa. Anasema neno lile lile ambalo wao walipewa ndilo sisi tumehubiriwa, lakini wao walikutoa matokeo. Kwa nini? Kwa sababu halikuchangamana na imani. Kwa hiyo haijalishi neno la Mungu lina uwezo kiasi gani, wewe unayelipokea ndiye unayeamua matokeo ya lile neno. Sio kama nimeeleweka vizuri. Sio kama nimeeleweka vizuri. Nisikilize. Unaposoma kitabu cha Luka sura ya 8, sasa twende hapo. Kwanza ule mstari wa 5. Mungu Yesu mwenyewe anaonyesha aina za mioyo inayolipokea neno la Mungu. Yesu ni wa ajabu sana. Anatoa aina za mioyo. Hebu mgeukie mwenzako muulize, wewe ni moyo wa aina gani? Wewe ni moyo wa aina gani? Nataka nikufafanulie aina za mioyo. Biblia inasema Yesu akatoa mfano. Anasema mpanzi akatoka kwenda kupanda mbegu zake. Naye alipokuwa akipanda, nyingine zikaanguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipooza na kumea zikakauka kwa kukosa nini? Rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, aina ya tatu wa moyo, na miiba ikamea pamoja nazo ikaisonga. Aha. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti yake akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Wakamuuliza maana yake nini? Endelea hapo. Akasema, wanafunzi wake wakamuuliza maana yake nini huo mfano? Akajibu akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wasisikie, wakisikia wasielewe. Endelea hapo. Na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni nini? Ni neno la Mungu. Alafu anasema wale wa karibu na njia ndio wale walisikiao, wakisikia neno huja ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Alafu na wale wenye mwamba ndio wale ambao wasikiapo neno la Mungu hulipokea kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo tu, na wakati wa kujaribiwa hujitenga nalo. Tatu, Zilizoanguka kwenye miba ndio wale wanaolisikia, na katika kuenenda kwao usongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Yesu ni mzuri nyie. Yaani ndio unajua kama Yesu ni Mungu, maana alipiga darubini ya maisha ya siku za leo. Kwani haupo katika maeneo hayo? Anasa, shughuli za dunia zinalisonga. Kwani sio kweli? Alafu anaongea la mwisho sasa. Anasema nini? Anasema nini hapo? Mwisho, na zile penye udongo mzuri ndio wao ambao kwa unyofu wa moyo, kwa wema wa mioyo yao ulisikia neno na kulishika, kisha uzaa matunda kwa kuvumilia. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema wengine watazaa 40, wengine watazaa 60, wengine watazaa 100. Nisikilize kidogo, Mungu amenipa neno hili nikwambie ya kwamba hakuna jambo lolote linaloweza kutokea kwenye maisha yako bila kwanza kulipokea neno kwenye moyo ambao ni mkunjufu na mwema, wenye udongo mzuri, ambao utaliruhusu lile neno lizae 60, 100 pamoja na 200 kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Kama nakuombea asubuhi ya leo, na kuombea Mungu akufanye kuwa udongo mzuri ambao neno la Mungu likija litatimiza kile ambacho limekusudia kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Usio miongoni mwa watu ambao wanafanana na wale wa njiani, wale wanaofanana kwenye miba, wale wanaofanana kwenye mwamba, lakini uwe miongoni mwa watu ambao wana udongo mzuri ndani ya mioyo yao, wanasikia kwa unyenyekevu, kwa kulipokea neno la Bwana, na ili neno la Mungu litoe matunda katika maisha yao katika jina la Yesu. Sasa nisikilize, sina muda wa kuongea hayo, maana hapo tu pana mahubiri ya kujitosheleza peke yake. Andika tabia ya mtu mwenye moyo wa kuleta matokeo ndani ya maisha yake. Ni namna gani anakaa huyu mtu ambaye neno la Mungu linaleta matokeo kwenye maisha yake? Anakaa mkao gani? Sitakaa sana hapa. Anakaa mkao gani? Sifa yake ni nini anapoliapproach neno la Mungu? Namba moja, sifa ya huyu ambaye analipokea neno la Mungu linaloleta matokeo kwenye maisha yake, jambo la kwanza, huyu mtu analipenda neno la Bwana. Na hizi ndizo kanuni za kukufanya uyaone matokeo kulingana na neno la Mungu. Neno litabaki kuwa neno, lakini ili utengeneze matokeo kwenye maisha yako, ziko sifa. Ulipende neno la Mungu. Ulipende neno la Mungu. Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 47 na mstari wa 113. Zaburi 119 mstari wa 47 na mstari wa 113. Naipata sifa moja ya Daudi hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sifa moja kubwa ya Daudi tunaiona hapa. Anasema, nami nitajifurahisha sana kwa maagizo yako ambayo ninayapenda. Mstari wa 13 anasemaje? Watu wa kusita sita na wachukia, lakini sheria yako naipenda. Ukisoma mstari wa 97 anasema naipenda, naipenda, naipenda. Tabia ya kwanza ya mtu ambaye moyoni mwake anataka kuyaona mabadiliko ni mtu ambaye analipenda neno, analipenda neno. Ukilipenda neno utalipa muda. Ukilipenda neno utalitafuta. Ukilipenda neno utatafuta namna ambavyo lijae kwa wingi ndani ya moyo wako. Hujapenda neno bado. Ukilipenda utakuwa na njaa nalo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimewaambia watu wa asubuhi, nawaambia na nyie, mimi nalipenda neno sana. Yaani naweza sikiliza mahubiri hata masaa 5, sichoki. Nasikiliza 5 hours, na nikisikiliza natamka. Yaani naenda zaidi ya masaa 5 ya mtu anaweza kuwa na ubiri kwa utukufu wa Mungu aliye. Nalipenda neno ajabu. Lakini haishi kwenye kulipenda neno. Ana sifa ya pili. Analiingiza neno moyoni mwake kwa kulisoma na kulisikiliza. Hizi ni hatua. Analisoma neno na analisikiliza neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Analisoma neno na analisikiliza neno la Mungu. Na kuombea mwanangu, Mungu akupe neema na muda wa kulisoma neno na kulisikiliza neno. Acha uvivu wa kusikia neno. Tafuta muda mtulivu, tena usiochoka, muda ambao akili yako iko vizuri. Soma neno ulielewe. Kanuni ya tatu, aliishi kwenye kusoma tu. Maana unaweza ukasoma ukasema ukasoma likaishia hapo. Unaingia kwenye hatua ya tatu ya kulitafakari neno. Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza inaonyesha mtu anayebarikiwa. Anasema ili mtu yule asiyeketi barazani kwa wenye mizaha, wala kutembea katika shauri la wasio haki, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, naye utafakari usiku na mchana. Huyu mtu atafananishwa na mtu aliyepandwa kando ya vijito. Ni kama mti uliopandwa uzao matunda kwa majira yake, na majani yake hayatanyauka, na kila alifanyalo litafanikiwa. Kwa hiyo litafakari neno la Mungu. Unapolitafakari unaliruhusu neno na nafsi yako kukutana na nguvu ya neno la Mungu. Kwa kawaida, nisikilizeni niwaambie kidogo. Wangapi wamewahi kuangalia mchezo wa taekwondo? Kung Fu? Umewahi kuangalia Sterling akapigwa, alafu baadaye akajifanya kama anaomba hivi, alafu nguvu zikamrejea? Umewahi kuangalia? Umeangalia? That is power of meditation. Anapotafakari, anatafakari ile miungu. Ile miungu inakutana na nafsi yake, inaambukiza nguvu iliyoko ndani ya miungu na nguvu ya yule jamaa. Alafu Sterling anaamka tena, anamaliza kuwaua maadui, alafu picha ndio inaishia hapo. Maana yake nini? Kile unachokitafakari ndicho kinakupa nguvu au kinakuunganisha na nguvu ya kile unachokitafakari. Maana ukitafakari neno, ile nguvu ya uhai iliyoko ndani ya neno inaambukizwa kwenye roho yako, inaambukizwa kwenye nafsi yako, inaambukizwa kwenye mwili wako, inaambukizwa mpaka kwenye kope yako, inaambukizwa mpaka kwenye mawazo yako katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa usisome kwa kukimbia, soma kwa kutafakari. Pata muda tafakari. Mungu ulisema kwa kupigwa kwako nimepona. Oh, kumbe ulipigwa. Sema yeye mwenyewe aliyachukua masikitiko yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Oh Bwana nakushukuru, kumbe kwa kupigwa nimepona. Na unaposema nimepona, hujasema nimepona maneno machache. Umesema nimepona, nimepona vyote. Kansa zinapona, ukimwi unapona, sijui nini inapona, mimi ni mzima, nimeponywa roho, nimeponywa nafsi, nimeponywa. Unapoendelea kutafakari tu, tayari nafsi yako inaunganishwa na nguvu ya neno ya uzima. Unaanza kutembea, unaanza kutembea, unaanza kutembea. Wiki ijayo nitakuonyesha namna ambavyo Mungu anazungumza tu kwa habari ya kufafanusha na kutafakari neno la Mungu, ndio afya inaingia ndani ya miili katika jina la Yesu. Acheni niwaambie, kwa tabia ya kutafakari tu neno, kuna watu watapokea uzima kabla ya kuwekewa mikono katika jina la Yesu, maana unatafakari nguvu ambayo inaambukiza nguvu kwenye nafsi yako. Haleluya. Na kuombea Mungu akupe neema na nguvu ya kutafakari neno lake ili uyaone matokeo yakiambukizwa kwenye maisha yako na tabia yako. Haleluya. Tunapolitafakari neno, tunaingia hatua ya nne ya kuliamini neno kama lilivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuliamini neno bila tashwishi kama lilivyo. Na unapoliamini ndio linaanza kuleta matokeo. Kitabu cha Wathesalonike wa pili, wa kwanza sura ya pili mstari wa 13. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 13. Linaanza kuleta matokeo. Hebu semeni hapo wote. Nampenda Mtume Paulo. Anawakomentia vizuri watumishi wa Mungu katika kanisa la Thesalonike. 1 2 3. Anasema kwa hiyo sasa 1 2 3 kwa pamoja. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la nani? La Mungu. Na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. The word is at work to any person who believes. Nakufundisha kitu cha ajabu leo ukakishika kwenye maisha yako. Kuliamini neno kama lilivyo. Mwisho, unapoliamini kama lina maagizo, litendee kazi. Na unapolitendea kazi, anza kulikiri na kulisema neno la Mungu kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mtu wa namna hiyo, nisikilize sasa, anayekuwa na moyo wa namna hii, mwenye sifa za namna hii, anaunganishwa na sifa na nguvu zilizoko ndani ya neno la Mungu. Na leo nataka niseme sifa moja tu. Mtu mwenye mdongo, mwenye moyo wa namna hii anaunganishwa na sifa zilizoko ndani ya neno la Mungu. Na nataka niseme na wewe sifa moja kubwa iliyoko ndani ya neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na sifa hiyo ya kwanza iliyoko ndani ya neno la Mungu ni uwezo wa kuumba. Jina la Yesu libarikiwe sana. Andika maandiko haya haraka haraka, hata kama sitayasoma kwa sababu ya muda wangu leo, nataka nimalize kwa wakati mzuri sana. Neno la Mungu lina nguvu ya kuumba. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, ukisoma mstari wa kwanza, na kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari wa 3, anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Sikilizeni hiyo kitu hapa. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa na vitu vilivyo dhahiri. Ubaki hapa hapa, nataka nifundishie kutoka hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani vitu vinavyoonekana kama hiki hakikufanywa kwa kitu kinachoonekana. Sio kama unanielewa. Na ndio anaongea hapa mwandishi wa kitabu cha Ibrania kukiingiza sifa ya neno la Mungu la kuumba vitu kwenye maisha. Kitabu cha Mwanzo Biblia inasema Mungu alipokuwa anataka vitu vitokee, alitamka neno. Akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Haikuweko nuru. Lakini aliposema nuru, kile kinachoonekana nuru kilifanywa kwa kisichoonekana, ambayo ni vimelea vya kuunda nuru. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema na iwepo nchi, kwa neno lake ikatengenezwa nchi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ningesoma kitabu cha Mwanzo kwa lugha ya Kiebrania, ningesema Bereshith Elohim bara. Yani Bereshith maana in the beginning, hapo mwanzo. Ha Elohim yani Mungu, bara ha amayit ha eretz, yani Mungu aliziumba mbingu na nchi. Neno lilotumika hapa ni bara. Na kuhubiri kisomi kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma kwa Kiebrania neno lilotumika neno bara. Bara maana yake ni kuumba kutoka kwenye hakuna. Ni tofauti na neno ambalo linasemwa kwa Kigiriki linaitwa asa. Asa maana yake ni kufanya vitu, kuunda, yani kutoka kwenye kitu ambacho kipo. Lakini neno la Mungu linasema ni dhahiri ya kwamba hata visivyokuwako vinavyoonekana vilifanywa kwa vile visivyokuwako. Nataka nikwambie kitu kidogo. Ndio maana Mungu wakati wote anapoamua jambo litokee kwenye ulimwengu, kwenye maisha yako, analitanguliza neno lake katika jina la Yesu. Nataka niwaambie jambo moja kubwa sana kwenye maisha. Tulipoanza mwaka huu, Mungu alituletea nini? Neno. Akasema ni mwaka ambao mtaenea na kuenea, tanueni mipaka, maana mtaenea, mtamiliki. Tulipewa mtaji mkubwa ni nini? Ni neno la Mungu aliye hai. Na sifa kubwa ya neno linapopokewa na mtu anayeamini, huwa linakwenda kutengeneza yale yasiyokuwako yakawa katika jina la Yesu. Bila kujali ni kitu gani kipo, neno la Bwana linaumba visivyokuwako vikawa katika jina la Yesu. Si kama umenielewa vizuri, si kama unanielewa. Kuna mambo mengine ambayo tunayazungumza hapa kwenye madhabahu ya kwamba utaenea, Mungu atakufanya kumiliki mataifa. Unaangalia hili jambo linawezekanaje, hili jambo jamani, kweli linawezekana hivi? Nataka nikwambie leo, Hatuwezekani kwa sababu unaona dalili ya mazingira. Inawezekana kwa sababu nguvu ya neno la Mungu ina uwezo wa kuumba vitu visivyokuwako vikawa kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Na inatokea tu kwa mtu ambaye ameamua kulibeba neno kama lilivyo lenyewe katika jina la Yesu. Itakuwaje mimi sijui, lakini nachojua kama Bwana amesema iko nguvu ya kuumba ndani ya neno lake katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Acha nitangaze kwako mtu wa MGI unayelipokea neno hili kama neno la Bwana ambalo halikutoka kwa wanadamu, lililotoka kwa Mungu aliye hai. Na Biblia inasema hivyo ndivyo lilivyo. Anasema neno hilo liko linatenda kazi kwa wanaaminio hata leo katika jina la Yesu. Mungu alipoliachilia akamaliza kazi yake, akiliachia ameliachia, yani wala hasumbuki. Anawaambia wanangu, nendeni mkatanuke mkaongezeke, nitawaongeza kila eneo. Aliyetasa akafurahi, nenda mkabarikiwe. Ameshamaliza, ameshamaliza. Anajua hatua utakazokutana nazo. Kuna maeneo mengine ni magumu, kuna maeneo mengine dalili hakuna, lakini Mungu hahitaji dalili, anafanya kwa nguvu ya neno lake katika jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 7, ukisoma ile hadithi nimewahi kuwasimulia zamani, lakini acha niwasimulie leo tena katika jina la Yesu. Mungu anamtuma Elisha, anamwambia nenda kamwambie kesho majira kama haya unga mzuri wa ngano utauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi vitaumbwa kwa shekeli. Kuna jamaa mmoja anaitwa Akida, akasikia akasema, linawezekanaje jambo hili? Yaani Mungu anaweza akafungua madirisha mbinguni? Akasema hata Mungu akifungua madirisha mbinguni hili jambo haliwezi kutokea. Akamwambia hivi, wewe utaona lakini hautakula. Alafu Mungu akafanyaje? Sikiliza nikwambie kilichotokea. Kulikuwa na Washami wamekaa kwenye kambi, wamekaa wanasubiri kuwavamia Israeli. Mungu akawachukua wakoma waliokaa nje ya lango. Wakatokea wakoma wamoja tu wanne. Wakashikana wakasema, jamani twendeni, twendeni, sisi tukienda huko, hebu njoo hapa watu wanne haraka sana. Anasema sisi twendeni, tukienda kule. Kulikuwa na mna wakoma wa kike, sio? Asanteni sana. Wa kiume njoo hapa, kimbia. Haya njoo. Wakajishika, maana ilikuwa ni desturi ya Wayahudi. Desturi ya Wayahudi. Wakasema twendeni, twendeni, maana tukikaa hapa njaa ni nyingi Samaria, tutakufa. Bwana, twende kwa Washami, wakituweka hai tutakaa hai, wakituua basi tutakufa. Wakasema haya twende. Wakaanza kwenda. Walipokuwa wanakwenda, ni lazima kwa kawaida wana wa Israeli kwa wakoma wanapoelekea sehemu lazima waimbe. Wanasema sisi wakoma, ili watu wanaokuja wawapishe waondoke, si ndio? Sasa wanaimba sisi wakoma, sisi wakoma. Wanaenda kwa Washami, wanaenda kwa Washami. Mungu alichokifanya, nisikilize vizuri, ningekuwa na muda ningekusomea. Biblia inasema ilikuwa muda wa usiku wa saa 6. Ilikuwa ni usiku kabla ya kupambazuka. Walipokuwa wanakwenda, Mungu akageuza vishindo vya wakoma. Najua tunaimbaga hapa vishindo vya wakoma. Vishindo vya wakoma viliwakimbiza Washami, vishindo vya kilichowakimbiza Washami sio kishindo cha wakoma. Kilichowakimbiza Washami ni lile neno lililosemwa na Elisha ya kwamba kesho majira kama haya unga mzuri utauzwa kwa vipimo vizuri katika lango la Samaria. Kwa hiyo Mungu akachukua vishindo vya Washami, vya wakoma, akachukua pap, anafanya vitu kwa vitu ambavyo vinaonekana ni vya kijinga vilivyokataliwa, lakini ndio anatengeneza njia. Acheni niwaambie, mwaka huu Mungu ataleta njia kwa vitu usivyovitegemea, vinavyoonekana havina akili, vinavyoonekana vimekataliwa, kumbe ndio vimebeba majibu yetu katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Mungu anataka wachanganye watu ya kwamba hata pale msipozani naweza kutumia chochote kuhakikisha mapenzi yangu yanatimia kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Na hapa nataka nikwambie, usimtabiri Mungu, usimtabiri Mungu. Mungu atabiriki. Nasema hivi ninavyoona Mungu atakayeletea msaada. Nikimwona dada Bite vile alivyo mweupe, amefunga kitambaa, amekuja na suti, inawezekana kuna muujiza, kuna muujiza hapa, kuna muujiza wangu. Nataka nikwambie umenoa, umenoa. Lugha ya zamani tunasema umenoa.
Umenoa. Mungu anaweza akamleta mtu anachechemea, anachechemea, haeleweki, lakini kumbe ndio ndani yake amebeba kishindo cha kuleta baraka juu ya maisha yako. Nisikilize Mungu alichokifanya, akachukua ile sauti akawasikizisha wakoma. Washami wakasikia kama wanajeshi, wakaanza kuambiana, jamani, mfalme wa Israeli amekodi majeshi kuja kutuangamiza. Biblia inasema wakakimbia kabla ya kupambazuka, wakaondoka. Na shangaa sana Mungu anapo confuse watu. Wakaondoka wakaziacha farasi, yani wakajiona kwamba hata farasi haziwezi kukimbia. Mungu ni wa ajabu sana. Wakaacha farasi, wakatoa nguo zao, wakafika mahala hata nguo wanaona ni mzigo, wakatoa nguo wakatupa. Likatimia neno la Mungu ambalo anasema ya kwamba ukiniheshimu ukanitumikia, nitawafanya maadui yako kuona, ukayaona maungio ya adui zako. Likatimia neno ambalo Bwana amewaambia katika kitabu cha Kutoka 23:25, akawaambia nitawafanya maadui zako wakimbie mbele zako, nawe utayaona maungio yao. Wakaacha wakakimbia uchi kwa neno la Bwana lia. Majamaa walipofika wakakuta kambi iko tupu, wakaanza kula wakashiba, wakasema jamani, haiwezekani. Kabla ya kupambazuka tukawaambia habari njema watu wa Samaria, lile neno ambalo Mungu amelisema juu ya maisha yao. Wakaondoka wakaenda kuwaambia wa Samaria. Hata mfalme hakuelewa, mfalme alichanganyikiwa, akida alichanganyikiwa, akasema hebu tumeni watu wakajaribishe. Walipotuma wale watu wakagundua kwamba ni kweli kama alivyosema Bwana limetimia. Wakaleta unga asubuhi yake kama Mungu alivyosema, na Mungu alihakikisha wanaondoka usiku saa 6, maana siku inaanza saa 6 na dakika 1. Kwa hiyo akusubiri asubuhi, waliondoka. Aya, Mungu ni very strategic. Akisema jambo linatokea, akisema jambo linakuwa kama alivyosema. Haya, nataka nitangaze kwenu MGI, alilolisema Bwana litakuwa kama alivyosema katika jina la Bwana wa majeshi. Bila kujali watu wanasemaje, bila kujali historia inasemaje, wewe unayeliamini neno la Bwana, Biblia inasema itakuwa kama Bwana alivyosema katika jina la Yesu. Wakafika asubuhi wakaambiwa vile vile kama Bwana alivyosema. Ikatangazwa, wana wa Israeli njoeni hapa, unga wa ngano mzuri, vipimo viwili vya shairi. Watu wakala. Yule akida aliyeona neno lile lile la Mungu akalikataa, akakanyagwa, akafa kwenye lango la Samaria. Nisikie nikwambie, mtu wa Mungu aliye hai, Mungu anapolituma neno mwaka huu, acha kusoma mazingira, acha kulidharau neno la Bwana. Usinione kama nimesema mpunga pale. Mimi sina neno la wala sina mbingu, sina baraka ya kukupa. Mimi ni mjumbe wa Mungu aliye hai, na huu ndio ujasiri nilio nao. Sikukuanzia na maneno yangu, nilikuletea neno la Bwana, na lile neno Mungu ameshalituma linatangulia kwenye maisha yako, linatangulia kwenye biashara, linatangulia kwenye matumbo yasiyozaa, limetangulia kwenye huduma za watu, limetangulia kwenye ndoa, limetangulia kwenye familia, limetangulia kazini kwako, kwa jina la Bwana majeshi. Na neno lile hata kama leo hujaliona, tayari nimeshaumba miujiza katika jina la Yesu. Unapoingia Aprili, unaingia na nguvu ya neno la Bwana inayoumba katika jina la Yesu. Natangaza asubuhi ya leo, acha neno la Bwana likashughulika na maisha yako. Natangaza leo, hata kama walikwambia haiwezekani, natangaza kwako ya kwamba kwa nguvu ya neno la Bwana vitu vitaumbika. Hata yale yaliyoonekana yalitengenezwa kwa yasiyoonekana. Hapa ndiko Mungu akanifundisha, akaniambia, ninapowaambia yale mambo ambayo jicho halijawahi kuona, wala sikio halijawahi sikia, wala hajawahi kuingia ndani ya moyo wa mwanadamu yoyote katika dunia, hayo ndiyo niliyoandalia wampendao. Unajiuliza inawezekanaje? Maana yake nguvu ya uumbaji ya neno la Bwana inaweza ikatengeneza miujiza mipya kwa jina la Bwana majeshi. Acha kujilinganisha na mtu fulani. Wewe sio kama huyo, utakuwa kama Bwana alivyosema kwa jina la Bwana. Hautatembea na njia zao, utatembea na njia ya Bwana katika jina la Yesu. Njia yako ni tofauti Dativa, njia yako mwanangu Suzi ni tofauti, mama yangu njia yako ni tofauti.
Bwana ana uwezo wa kutengeneza katika jina la Yesu. Nami nauliza neno la Bwana lenye uwezo wa kufanya njia pasipo na njia, likashughulike na hali yako, likashughulike na hali yako. Hakika Bwana amesema ni mwaka wa kutanua mipaka na kuenea. Sina mashaka, siangalii pesa yako, siangalii akili yako, siangalii ufahamu wako, naliangalia neno, naliangalia neno. Mungu akamwambia Yeremia, unaona nini? Akamwambia, Baba, naona ufito wa mluzi. Akamwambia, umeona vyema, maana naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Watu wa MGI, sielewi kama mlielewa kile Bwana alifanya. Ndio maana niwasisitiza kukalili lile neno, kutembea nalo. Sijui kama mlielewa, lakini nawaombea leo likamate kama lilivyo lile neno. Kwa walioliamini litaleta matokeo. Lile neno kwa wanaotembea nalo litaleta matokeo, maana ndani yake lina nguvu ya kuzalisha. Na kuombea asubuhi na mchana wa leo, acha vitu vikazalishwe, vikatengenezwe vipya ambavyo havijawahi kutokea, vikatengenezwe vipya ambavyo havijawahi kutokea. Mungu akamwambia Petro, tweka hata kilindini. Petro akamwambia, Bwana, tumechoka usiku kucha hatujapata samaki, lakini kwa sababu umesema. Tuliongea kwenye ibada ya Kiingereza, anasema because you have said so, I will tie down and I will throw out my nets for the catch. Na Biblia ya Kiebrania ya Kiingereza ya Amplified inaniambia on the ground of your word. Hata kama mazingira yanakataa, lakini juu ya neno lako, juu ya neno lako nitashusha nyavu. Aliposhusha nyavu, mchana hakuna samaki, lakini neno la Yesu likaumba samaki, likaumba visivyokuwako viwe kwa jina la Yesu. Naombea mchana wa leo, kazi zikaumbike, biashara zikaumbike, huduma zikaumbike kwa jina la Yesu, ndoa zikaumbike kwa jina la Bwana, watoto wakaumbike katika jina la Yesu. MGI utakuwa mji unaokaliwa na watu kwa jina la Bwana wa majeshi. Na kutangazia hata kama vijaonekana kwa mwili, Bwana anasema anaumba vinavyoonekana kwa nguvu ya visivyoonekana. Tunatangaza kwenye ulimwengu wa roho, lile neno linatembea Dar es Salaam na nje ya mipaka ya Dar es Salaam, vitaumbika vitu kwa jina la Yesu. Yakataya rana na makoya rabashaka, acha kutia mashaka, matumbo yasiyozaa yatazaa, nasema kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Via vya uzazi vilivyokufa vitapokea uzima kwa jina la Bwana majeshi. Biashara zilizokufa, huduma zilizokufa zitainuka tena. Nakwambia limetumwa neno, limetumwa neno. Mungu anamwambia Zaburi ya kwamba nalituma neno langu niwaondoe watu wangu kutoka kwenye maangamizi. Mungu hafanyi jambo nje ya neno lake, nje hafanyi jambo bila nje ya neno lake. Anahitaji watu ambao wataliamini, watalibeba kwa moyo mnyofu, kama yule mtu mwenye udongo mzuri, ili lile neno likazaa, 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 100 likazaa, 160 likazaa, 140 likazaa, kwa jina la Bwana wa majeshi. Nataka nikwambie, kila kitu kina masikio. Mungu alipoongea na giza lilisikia, anga ikatengenezeka. Kila kitu kina masikio. Mungu akamchukua Ezekieli akamwambia, angalia kwenye bonde la ufuka limejaa mifupa, je, inaweza ishi? Ezekieli akafika mahala akachanganyikiwa, akaambia, Baba, mimi sijui, lakini unajua wewe. Mungu akaambia, sikia, iambie mifupa, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana, maana Bwana anasema muwe hai. Ezekieli akasimama akaambia, enyi mifupa, lisikieni neno. Mungu anasema uwe hai.
Anasema alipotamka tayari mambo yakaanza kutokea, mifupa ikajikusanya, nyama zikaota, mishipa ikaota. Akasema iambie tena, pumzi ikapumzie, ikapumzia pumzi, ikainuka, likawa jeshi kubwa. Nasema tena, watu wa MGI, Mungu hajawahi fanya jambo nje ya neno lake, kabla ya kuumbwa, baada ya kuumbwa, hata mwisho hajawahi fanya jambo nje ya neno lake. Na anapolituma neno ameikamilisha, amemaliza. Maana lile neno lina uwezo wa kutengeneza njia, lile neno lina uwezo wa kuumba vilivyoondoka vikawepo, vilivyokufa vikawa hai. Mchana wa leo pokea kwa jina la Bwana. Mchana wa leo katika jina la Yesu, yako maeneo yamefunga, natamka kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, uliyetasa ukaozae kwa jina la Yesu. Natamka kwa neno la Bwana, uliyefinyiliwa Bwana akakuinue. Natamka kwa neno la Bwana, uliyefika mahala hakuna njia, Bwana akafanya njia kwa jina la Yesu. Bwana neno lake linasema mimi nafanya njia pasipo na njia, ikawe kwako katika jina la Yesu. Karabababa shakata randarabakantoriabashaka randarabakanta na makaraba randarabakantoriabashaka. Wewe umechelewesha muujiza wako, umechelewesha muujiza, maana ulilipokea kama neno la wanadamu, ulilipokea kama neno lingine. Leo nakwambia ya kwamba Bwana anafanya kazi. Leo nakwambia ya kwamba Bwana anajitosheleza, neno lake linajitosheleza, neno lake linajitosheleza, neno lake linajitosheleza, neno lake linajitosheleza, neno lake linajitosheleza. Karabashatayanamaka yakatatatarabaka.